A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo ambayo inazungumzia juu ya swala la Falastini ni kwamba mgogoro ndani ya serikali ya Israeli na vyombo vya ulinzi na usalama unazidi kukua baada ya shirika la ujasusi la nje la kimataifa la Israel Mossad na Shabak, shirika la ujasusi wa ndani, kwa pamoja zimepinga mpango wa Netanyahu wa kukalia ukanda wa Gaza kule Falastini. Aidha kadhalika OIC nayo vile vile imepinga mpango wa Israel wa kuweza kuikalia Gaza kwa mabavu. Na mwisho tutakuwa na taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo kundi la wavamizi linalojulikana M23 au M23 na serikali ya Kongo wanalaumiana baada ya kusainiana makubaliano ya kusitisha mapigano, lakini wakilaumiana kutokana na kukiukwa kwa makubaliano hayo. Tuanze na taarifa ya kutoka Israel. Wakuu wa shirika la ujasusi la Israel Mossad na idara ya ujasusi wa ndani Shin Bet, yani Shabak, zimepinga mpango wa kukalia kwa mabavu mji wa Gaza kutokana na taathira zake zilizokuwa mbaya, kwa mujibu wa vyombo vya ujasusi vya ndani ya jeshi. Gazeti la Israel la Yedioth Ahronoth limeandika kuwa wakuu wote wa idara za usalama katika kikao cha baraza la mawaziri la usalama na siasa kilichofanyika siku ya Alhamisi Agosti 7 usiku walipinga au kuchukua msimamo wa tahadhari kuhusu mpango wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wa kukalia kwa mabavu ukanda wa Gaza. Kuhusiana na swala hilo, kanali ya 12 ya televisheni ya Israel imeripoti kuwa Tzachi Hanegbi, mshauri wa baraza la usalama la Israel, amepinga mpango wa Netanyahu kuhusu Gaza wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri la utawala huo. Hanegbi aliliambia baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni kwamba siko tayari kukata tamaa katika kuwanusuru mateka wa Israel. Ninakubaliana kabisa na mkuu wa majeshi kwamba kukaliwa kwa mabavu Gaza City kutahatarisha maisha yao, na hivyo napinga pendekezo la waziri mkuu Netanyahu la kuivamia na kuikalia kwa mabavu ukanda wa Gaza. Eyal Zamir, mkuu wa majeshi ya Israel, pia alipinga katakata kukaliwa kwa mabavu ukanda wa Gaza katika kikao cha baraza la mawaziri mnamo siku ya Alhamisi na kusema kwamba kukaliwa kwa mabavu kwa eneo hilo na kuliangamiza eneo hilo kwa ujumla wake kutachukua kati ya mwaka mmoja hadi miaka miwili. Wakati mvutano mkubwa ukiendelea ndani ya Israel na vyombo vyake vya ulinzi na usalama, Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC imelaani vikali uamuzi wa Israel wa kuikalia ardhi ya Gaza kwa mabavu na kuwaondoa kwa nguvu karibu wa Falastini milioni 2 kutoka Gaza na maeneo ya kaskazini na kusini, na kuita mpango huo kuwa ni jinai dhidi ya ubinadamu. OIC imetaja hatua hizo za Israel huko Gaza kuwa sehemu ya muundo mpana wa mauaji ya halaiki, uharibifu, njaa na kuzingirwa. Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiislamu OIC imevitaja vitendo hivyo kuwa ni uvunjaji na ukiukwaji wa uwazi wa sheria za kimataifa na kibinadamu na ukaidi wa maazimio ya Umoja wa Mataifa na maagizo ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki iliyoko kule The Hague nchini Uholanzi. OIC imelitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za haraka ili upatikane usuluhishi na usitishaji vita wa kudumu, kudhamini upatikanaji wa misaada ya kibinadamu bila vikwazo na kutoa ulinzi wa kimataifa kwa Wafalastini. Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amesema kuwa mpango wa Israeli wa kuikalia kwa mabavu Gaza unapaswa kusitishwa mara moja. Katika radi amal kwa uamuzi wa utawala haramu wa Israel wa kukalia Gaza kwa mabavu, Volker Turk amesema mpango huo unakinzana na uamuzi wa Mahakama ya Kimataifa ya Haki, na anasema Israel lazima ikomeshe uvamizi wake haraka iwezekanavyo. Litwalo Baraza la Mawaziri la Kisiasa la Kiusalama la Israel limeidhinisha mpango wa waziri mkuu wa utawala huo ghasibu nduli Benjamin Netanyahu wa kuikalia Gaza kwa mabavu na eneo lote la ukanda wa Gaza kwa kuwahamisha kwanza kwa nguvu makumi ya maelfu ya Wafalastini wa Gaza na kuwapeleka mahala ambapo hadi sasa hapajatajwa. Wakati huo huo, Misri, moja ya mataifa ya Kiislamu lililo karibu na Israel, imeonyesha unafiki wake kwa kuendeleza mahusiano ya kibiashara kati yake na serikali haramu ya Israel. Utawala wa Kizayuni wa Israeli umetangaza kusainiwa mkataba mkubwa utakaogharimu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 35 wa kuiuzia Misri gesi asilia unaotajwa kuwa ni mkubwa zaidi katika historia ya Israel. Hayo yameelezwa na Eli Cohen, waziri wa nishati wa utawala wa Israel. Kampuni ya New Med Energy ambayo ni mbia katika eneo la gesi la Leviathan la Falastini inayokaliwa kwa mabavu imesema mpango huo unajumuisha uuzaji wa takriban mita za ujazo bilioni 130 za gesi asilia kwa Misri utakaoendelea hadi mwaka 2040 na hadi pale kitakapokuwa kimekabidhiwa kiwango kamili kilichoafikiwa katika kandarasi hiyo. Katika andiko aliloliweka kwenye mtandao wa kijamii siku ya Alhamisi Agosti 7, Cohen amesema kutiwa saini mkataba mkubwa zaidi wa gesi katika historia ni maendeleo muhimu katika masuala ya usalama, siasa na uchumi wa utawala wa Kizayuni. Aliongeza kuwa hilo linaimarisha nafasi ya Israel kama nguvu inayoongoza ya nishati ya kikanda inayotegemewa na kuhitajiwa na nchi majirani, na kwamba ni habari njema pia kwa uchumi kwa sababu mabilioni ya dola yataingia kwenye hazina ya serikali, ajira mpya zitaandaliwa na uchumi utapewa msukumo. Misri ni miongoni mwa mataifa yaliyo jirani na Israel, taifa ambalo limekuwa katika kundi la wapatanishi wa mgogoro wa Falastini na Israel. Ni Misri ambayo ilikuwa ya kwanza katika mataifa ya Kiislamu kuitambua serikali ya Israel pale ambapo rais wa Misri alipokutana na waziri mkuu wa Israel mnamo mwaka 79 kule Washington, ambapo chini ya rais wa wakati huo wa Marekani nchi mbili zilikubaliana kutambuana kiserikali na hivyo basi kukomesha ukaliaji wa Israel katika bonde la Sinai. Ni Misri ambayo inajitapa kuwa ni miongoni mwa nchi zinazosimamia upatanishi baina ya Israel na Falastini, ambapo Misri, Qatar na Marekani ndizo nchi zinazodaiwa kuwa ni wasuluhishi wa mkutano huo. Lakini Misri kwa namna ya kuonyesha unafiki iliyokuwa nao tayari imesaini mkataba wa zaidi ya dola bilioni 35 na serikali ya Kizayuni bila kujali kuwa ni serikali hiyo hiyo ya Kizayuni ndio inayoangamiza mataifa, inayoangamiza wakazi wa Gaza kwa kuwatesa kwa njaa, huku Misri ikiwa imefunga mpaka wake, huku Misri ikiwa imezuia misaada isiingie katika ukanda wa Gaza, na huku Misri ikitapa kuwa ni miongoni mwa nchi za Kiislamu. Hili ndio tatizo ambalo linaikumba wa Falastini, kwa kuwa ndugu zao Waislamu mahala pote wamekuwa ni washirika wakubwa wa Israeli na Marekani, kiasi kwamba ni watumwa wa Israeli badala ya kuwa ni wasaidizi kwa mataifa wenzao au kwa Waislamu wenzao ambao ni jirani zao pia wa Falastini. Ukitazama upande mwingine, Qatar pia ni mbia pia wa serikali ya Kizayuni, Saudi Arabia pia ni mbia wa serikali ya Kizayuni. Kwa hiyo Wafalastini wamenasa katika kinamazi kiasi kwamba hawana namna ya kuweza kupewa msaada wa namna yoyote, kutokana na kwamba nchi zote zilizoizingira Falastini bado ni washirika wakuu wa Marekani na Israel. Kama mtakumbuka, hivi karibuni serikali ya Syria iliyokuwa ikiongozwa na Bashar al-Assad iliangushwa mwishoni mwa Disemba mwaka jana, na serikali iko chini ya mamlaka la kundi la matakfiru wa Kiwahabi na kadhalika. Kwa upande mwingine, Jordan ni miongoni mwa nchi ambazo ni watumwa wa Israel na kadhalika Misri kama tunavyoona hivi sasa. Taarifa ya mwisho tutakayokuwa nayo ni ile inayozungumzia masala ya Kongo, ambapo mazungumzo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wale wanaoitwa waasi wa AFC na M23 yameahirishwa kwa muda usiojulikana. Mazungumzo hayo yalitarajiwa kurejelewa kuendelea hii leo mjini Doha nchini Qatar, leo ambapo ni siku ya Jumapili Agosti 10, 2025. Katika tamko hilo, kanuni zilizotiwa saini tarehe 19 Julai katika mji mkuu wa Qatar Doha Pande hizo mbili ziliazimia kuanza mazungumzo ya amani ifikapo Agosti 8. Hata hivyo, hadi jana siku ya Jumamosi Agosti 9 hapakuwa na dalili za kuanza kwa ufanisi wa mazungumzo hayo, na Ijumaa tarehe 8 mwezi wa 8 2025. Alhamisi AFC na M23 ilikuwa imetangaza tayari kwamba wajumbe wake walikuwa hawajaenda Doha. Ujumbe wa serikali ya Kongo ulikuwa ungali bado mjini Kinshasa hadi asubuhi ya leo Jumapili Agosti 10. Kwa upande wa AFC na M23, msimamo unaonekana kuwa mkali zaidi. Wawakilishi hao walifika Alhamisi mjini Bukavu. Ujumbe wa AFC na M23 utarejea kwenye mazungumzo huko Doha nchini Qatar ikiwa wafungwa wao waliozuiliwa na serikali ya Kongo wataachiliwa. Lakini serikali ya Kongo inaamini kwamba bado haujafika wakati wa kuachilia wafungwa hao na kwamba hatua hii ni suala la mazungumzo yaliyotarajiwa kufanywa moja kwa moja. Wakati huo huo, takriban watu wanne wamepoteza maisha katika mapigano makali yaliyoripotiwa tangu siku ya Alhamisi iliyopita katika maeneo ya Walungu na Kabare katika jimbo la Kivu Kusini kati ya wapiganaji wa AFC M23 na Wazalendo. Kule Walungu, mapigano hayo yamefanyika haswa katika vijiji vilivyoko karibu na eneo la Walungu Centre na Kaniola, na huko Kabare mapigano yamefanywa katika vijiji vinavyopakana kati ya Kavuma na mbuga za wanyama ya Kahuzi Beiga. Hayo ndiyo yanayoendelea kati ya M23 na AFC dhidi ya serikali ya Kongo. M23 na AFC, makundi ambayo yana Kongo ndani yake wachache, wengi wakiwa ni askari wanatoka nchi jirani ya Rwanda kuivamia Kongo, wamekuwa wakihusika katika uporaji mkubwa sana wa mali za Kongo na kuzipeleka Rwanda, ambapo Rwanda imekuwa ni muuzaji mkubwa wa madini ya dhahabu ulimwenguni na wateja wakuu wa mali hizo ikiwa ni Qatar na Dubai. Hali ni mbaya katika mashariki ya Kongo kutokana na ukweli kwamba ni Rwanda ndiyo inaisimamia na kusaidia vikundi hivyo ambavyo hata picha zinaonyesha kuwa wanaodaiwa kuwa ni waasi ni Watusi kutoka jeshi la serikali ya Kigali. Hayo ndiyo tuliyoyakusanya katika siku ya leo Jumapili Agosti 10. Kwanza ni ile taarifa ya kwamba Mossad na Shabak ya Israel, ambavyo ndio vikundi viwili vinavyohusiana na ujasusi, navyo pia vimeungana na mkuu wa majeshi ya Israel kupinga swala la kuivamia na kuikalia ardhi ya Gaza na kuifanya kuwa Israel, jambo ambalo ni kinyume na tayari wa Falastini na makundi yote ya wapiganaji wa Kifalastini wamekushatoa msimamo wao kwamba hawataondoka katika eneo lao, huku Hizbullah ya Libnani nayo ikisisitiza kuwa kusalimisha silaha mbele ya majeshi ya Israel ni sawa sawa na kujitoa wao wenyewe kama sadaka, lakini vile vile ni kuiuza nchi ya Lebanon mikononi mwa Mazayuni, jambo ambalo linapingwa na Walibnan wenyewe, lakini na kundi la Hizbullah. Tusisahau kama kawaida vile vile kusoma Suratul Fil na kadhalika Suratul Lahab kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu azivunje nguvu za wote wale ambao wanaokusanyika kujipanga na kuweka mikakati ya kuwamaliza Wafalastini, lakini vile vile kupora ardhi yao, jambo ambalo ni lazima Waislamu wote washiriki kwa njia ya kumwomba Mwenyezi Mungu dua ili washindwe katika jambo hili na Wafalastini wafikiwe nusra, ili siku moja wapate kuwa huru, na vile vile msikiti mtukufu yani Masjidul Aqsa iwe huru na salama kwa ajili ya Waislamu kutoka kila sehemu kote duniani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.